Leo katika Milele Drive.
Mhm.
Na mimi nimeamua ya kwamba nataka kuuza 10 hectares. Iwi jamaa Luchivya.
Yes.
Nataka kuuza 10 hectares. Hiyo pesa nipatie deputy president kwa sababu hana pesa.
Na ishawahi kummeet.
Hajakutana na yeye never.
Okay, mbona anampea? Yani kwa sababu vile ama vile anaona ana michango mingi, labda anaona ana spend a lot.
Hey, anaona deputy president Jumapili ameenda PCEA amewacha 1 million. Next week ameenda Anglican amewacha 1.5.
Seventh Day Adventist.
Hiyo wiki ingine ameenda kwa Wakorino amewacha 500,000.
Yes.
Yani amesema deputy anahangaika, ana pesa ya kampeni.
Anahangaika.
Kwa hivyo aliamua ya kwamba anauza 10 hectares za shamba zake ambazo ziko Moyale. Hiyo pesa amesema anataka kupatia deputy president, na amesema sitaki kwenda through broker, nataka kumpatia deputy president hiyo pesa hivi, yani tukiwa tunaonana hivi ana kwa ana, nipatie deputy president.
Yes. Kwisha. Ana kwa ana. Ndio. Yes.
Na amesema DP Ruto must be president in 2022.
Yes.
Maneno yake sio yangu. Must be president in 2022.
Wewe.
Ndio kwa sababu mimi ninamchangia.
22. Ndio.
Hata hii kitu imefanya karibu nikosane na mke wangu nyumbani, nikamwambia shut up.
Yes.
Saa hii nikaambiwa nichague kati yako na deputy president, nachagua nani?
Deputy President.
Thank you.
Wewe, hao ndio wanaume wanaamuaga na kuwa.